Taarifa za msiba kwa mara ya kwanza ulizopokea ukiwa wapi na kama mazingira gani?
Nilikuwa nyumbani. Simu yangu ilikuwa inaita mpaka nikawa sielewi kuna nini, nilikuwa na ignore kwanza mara zote. Baadaye Slim yule mdogo wangu pale alivyonicheke nikaona labda kuna kitu, nikapokea, ananiambia Tammy, umesikia taarifa za msiba? Nikamwambia nani, Pancho? Akaniambia yeye, manake best friend wa Pancho yule pale rafiki yangu DJ Shana ni DJ, alipigiwa simu akaambiwa Pancho amepata ajali lakini tumemtoa. Akanicheki Shana akaniambia Tammy, Pancho akapata ajali lakini ameshaokolewa mida kama saa 10 11. Kwa hiyo hiyo taarifa nilipopata ilikuwa saa 1. Obviously yani lazima uchanganyikiwe, lazima, maana ndo kwanza mimi na Pancho pia tulikuwa tumerudisha tena urafiki, maana mimi na Pancho ni kama familia yake. Tulikuwa hatuwasiliani kihivyo kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yetu kama wanafamilia inavyokuaga. So yeah.
Kwa mtu labda asofahamu, wewe na marehemu Pancho mlikuwa na uhusiano gani?
We was more than friends, normal friends, tulikuwa familia. Na Pancho ndo msanii, I mean producer wa kwanza nilifanya naye kazi baada ya mimi kuwa solo artist. Baada tu ya kutoka MJ Record, nilivyokuwa tu solo artist, msanii wa kwanza, I mean producer wa kwanza kunichukua alikuwa Pancho, na nilikuwa nafanya naye kazi kama msanii wake. Hits pale tumetengeneza ngoma tatu ambazo mbili zilikuwa tumezitoa lakini hazikufanya vizuri sana kwa sababu watu wengi tulikuwa tukipeleka wanasema kwa sababu kafanya Pancho. Na nilikuwa mpaka sometimes naongea nagombana na media kwamba kwa nini nilikuwa naongea vile kwenye media nyingine. Lakini ndio ukweli kwamba walikuwa wapigi kwa sababu Pancho alifanya, na kisa ilikuwa kwamba wanasema hayuko poa na watu, which is Pancho ni mtu wa kuongea, yani anakuambia kitu hapo hapo kama umekosea. Na kama mtu umekosea lazima umwambie ukweli, huwezi kuweka zile guts au ego kwamba huyu yuko hivi. Hicho.
Kwa na tutakuja kuzungumza baadaye kuhusu convo ambao umeishia kwenye akaunti yako ya Instagram, lakini nataka uniambie sasa hivi hapo. Kwa ina maana kuna ugomvi ambao Pancho alikuwa nao na media ulikuwa unaendelea.
Siwezi kuongelea hilo sana, lakini nadhani wote wanajua hilo. Siwezi kuongelea familia kwanza, pia sidhani kama itapenda kuongelea hilo. Kwa hiyo ni bora tunyamaze, mambo mengine yapite, tumzike ndugu yetu, lakini kikubwa tu tuache unafiki hii industry. Sio vizuri. Yaani kuna vitu vingine kama hilo nimepigwa sana simu baada ya posti yangu wanaulizwa kuhusu muziki, lakini media kama media zinatakiwa pia kuwaza na kuwafikiria watu wanaofanya vizuri. Sio tu kuchukua watu ambao wao wanataka wao. Watu wana talent afu wanaumia ndani kwa ndani. Wao hawajui, watu wanaumia kinoma wanayoyafanya. Ni kama kuna laana kwenye industry kiukweli kabisa. Maana machozi ni mengi, machozi ni mengi mno. Sio poa.
Tammy, umeshare post, I mean convo ambayo ni conversation ambayo mlikuwa mnachat wewe na Pancho enzi za uhai wake, na miongoni mwa vitu ambavyo ameandika Pancho, nilikuwa naangalia kwenye majibizano yenu katika ile post ambayo umeweka, alizungumza kwamba alikuwa imefikia step anatamani kujiua. Hii ilikuwaje na kipi kwa kinapelekea yeye kufikia uamuzi huo? Na nimeona kwa sababu ulikuwa unamshauri Pancho usifanye vitu kama hivyo na nini. Hebu tuko kifupi labda.
Nadhani mtu ambaye anaweza kulijibu hilo zaidi ni Shana, DJ Shana. Kwa sababu kila kitu cha Pancho Shana anakijua, kila kitu kila kitu yeye ndo huwaga anamwambia. Lakini nimeongea hivi kwa sababu nimeweka ile pia kwa sababu Pancho alikuwa anaongea sana kuhusu hilo neno, kuhusu haya maneno ambayo nimeyapost. Alikuwa anaongea kwetu kila siku naenda kwa Mungu. Alikuwa anaongea hata kwenye ana Twitter, hata Instagram anaweka afu anafuta. Lakini watu walikuwa wanamuona kama chizi au mtu ambaye ana ego too much, lakini alikuwa anaongea ukweli. Nakumbuka alikuwa hata anasema, ila bwana mimi nikifa sitaki kunani kuagwa leaders jamani, huko anacheka kwamba kitu ambacho alikuwa anaongea Pancho ni unafiki, na watu ambao walikuwa kila siku ambacho alikuwa hataki ni media kumposti au kupiga nyimbo zake akifa. Kila siku alikuwa hataki hicho kitu kitokee, na nadhani angekuwepo Sijui ingekuwaje haki ya Mungu, lakini kwa jinsi Pancho alivyokuwa ataki haya mambo yanayofanyika sasa hivi, marehemu angekuwa anafufuka, yeye angefufuka kabisa.
Ni kitu gani ambacho cha mwisho nakikumbuka mlizungumza na Pancho kabla ya kupata taarifa za umauti wake?
Aliniambia tu, alikuwa ananisema, wewe naye, kwa nini sasa umezaliwa nani? Kwa nini umekuwa hivi time, kwa nini sisi watu wa mkoa fulani tungekuwa hata watu wa mkoa fulani tungekuwa tunajulikana bwana. Ananiambia nikawa kwa sababu mimi nimekuwa nasumbuliwa sana na watu, kwa nini nimekuwa mkimya sana? Kaambia Pancho, nakumbuka kila siku nilikuwa nasema muziki sometimes tusiupe sana kipaumbele maana una stress. Kaambia hata yani muziki una stress lakini usi unani hivyo, fanya tu muziki maana hakuna rapper anayekushinda. Fanya tu muziki. Pancho alikuwa anajua na kama kuna kitu kilikuwa kinamkera ni mimi kuwa hivi nyuma nyuma. Mpaka alikuwa ananiambia nijichetue niwe kama wengine, kitu ambacho siwezi, ila siku hizi nimejaribu kukifanya. Lakini alikuwa kila siku ananishauri nijishetue nionekane kwa sababu tayari nina kila kitu. Na alikuwa siku zote anasema niendelee kufanya muziki kama ambavyo Ngwe alikuwa ananiambia niendelee kufanya muziki na kuandika, ndicho hicho ambacho Pancho pia alikuwa anasisitiza. Yeah.
Kuna point umezungumza hapo kwamba Pancho kama alikwambia kwamba kama mngalikuwa watu wa mkoa fulani mngekuwa mna kick kwenye game. So ni imani ambayo marehemu alikuwa anaamini kwamba kuna baadhi ya watu wa mikoa fulani wanapewa nafasi kubwa sana kwenye media.
Sijui, so unajua waga kama anachekesha sometimes tu anacheka, lakini waga anaumia mno vitu vinavyoendelea kwenye industry ya Tanzania.
So kama utarudi tukaongea naye vile vile.
Ngoja nimwambie aje.
Na mtazamaji, wakati tunamsubiri DJ aje hapa tuzungumze naye, kwa sababu kuna vitu vichache ambavyo Tammy kavizungumza kwamba anahitaji vijibu DJ wake, and then tutapata kuelewa ni nini ambacho kilikuwepo kwenye ile posti ambayo aliposti siku ya leo Tammy kwenye ukurasa wa Instagram. So kwa anachokizungumza ni kwamba imani ya marehemu, kama unaofahamu, kuna baadhi ya tweet vile vile zimekuwa zikisambaa, Pancho akizungumza kwamba hawapewi thamani watu wakiwa hai, especially watu wanafanya mambo makubwa kwenye industry, lakini wanakuja kukumbuka wakati ambao tayari washakufa au wamepostiwa na watu wengine ambao sio wa Tanzania. Yani Watanzania tu appreciate vitu vya kwetu mpaka pale wageni wanapojaribu ku appreciate au tu itokee mtu kafariki. So haya ni miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akiyashare sana marehemu enzi za uhai wake. Mimi Chris Favors, acha zungumze na DJ and then tuone inakuaje right now. Hawezi kuongea? Hawezi. Ah, okay. Endelea kusalia SNS kwa ajili ya updates nyingine ambazo zinakuja hapa, kwa sababu tupo hapa kuzungumza na waombolezaji ambao wamehudhuria siku ya leo hapa Mbezi Beach kwa ajili ya kuhusiana na msiba huu wa Pancho Latino. Mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.